Hivi mnaelewa kila ambacho kimeweza kumpata CATHE wa Dunia? Bila shaka hili linaweza likawa ni geni zaidi na watu wengi wanaweza kawa hawajui kile ambacho kinaendelea na ambacho kimeweza kumpata CATHE wa Dunia. Ni aibu kwa namna fulani hivi, lakini kwa dunia sasa ni kitu fulani hivi cha kawaida sana ambacho kimeweza kumpata CATHE, ijapokuwa najua watu wengi watashangaa sana kwamba kumbe hadi CATHE amefikia hatua hii. Yule yule CATHE ambaye tunamuonaga ni mwamba sana kwenye dunia, lakini katika maisha ya kawaida bwana CATHE amekutana na hali fulani hivi ya aibu kinoma noma kutokana na lile tukio ambalo limeweza kumtokea. Sasa ni tukio gani hilo? Acha mimi nikusanue hapa nikwambie kiundani zaidi, ili mwisho wa siku uweze kufahamu kile ambacho kimeweza kumtokea CATHE. Lakini kabla sijafikia hiyo hatua ya kukwambia, ninachokuomba na taarifa nyingi sana za kukwambia hapa, nyingi sana kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hautaki kukosa video hata moja. Sasa ili usiweze kukosa video yoyote, hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo kitatokea kialama cha kengele, ukishabonyeza hilo neno subscribe, alafu utalibonyeza then utachagua chaguo la kwanza kabisa litakalotokea baada ya kuwa umebonyeza kikengele. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe Channel na pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa za ukweli na za uhakika kabisa unazipata kuhusiana na mastaa wako wote wa movie, lakini pia updates kuhusiana na movie mpya ambazo zinakuja especially Bongo Movie. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho nikapate kukufahamisha kile ambacho kimeweza kukutokea na kimewaacha watu wengi sana na mshangao, ingawaje watu wengi mpaka sasa hivi ni kama vile hawaelewi kile kinachoendelea. Kwa kuwa wanafuatilia kwa karibu sana hizi taarifa kuhusiana na hawa waigizaji ambao nawakubali sana. E bwana, kuna moja ya taarifa ambayo of course imenishangaza lakini pia imeniacha mdomo wazi baada ya kushangaa na kuona kwamba kumbe hadi CATHE na haya mambo. Tunafahamu kwamba CATHE kwa mujibu wa interviews ambazo alikuwa anazifanya ni kwamba yeye mume wake ambaye aliweza kuzaa naye alimwacha ukoo Bariadi. Sasa baada ya kutoka huko, maanake huku Dar es Salaam alikuja mwenyewe kama mwenyewe na alikuwa hajaolewa according to the way alivyokuwa anaongea kwenye interviews. Sasa kuna moja ya skendo ambayo mpaka sasa hivi haijavuma sana, inaonekana wameamua kuificha ficha, ni kwamba CATHE bwana ametoka kuchezea kipigo, tena akachezea kipigo kutoka kwa mwanamke mwenzake, yani mdada mwingine, baada ya kukutwa na mwanaume wa huyo mdada. Inaonekana kwamba CATHE alishakuwa ameanza muda muda kidogo kudate na huyo jamaa. Chanzo kilichokuwa kinapelekea sasa kwenye ndoa yake kukawa na mgogoro mzito na huyo mdada akawa vile kama vile wakawa hawaelewani na mume wake. Sasa baada ya kuja kumfuma CATHE na kuona kwamba alikuwa ana date naye, bwana akamchezeshea kichapo cha kutosha sana, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba Vaileth ndiye ambaye alikuja kwa msaada na akaweza kumsaidia CATHE na akaweza kukimbia. Sasa imagine CATHE yule ambaye tunamfahamu, wengi najua waliamini kwamba ni mtu fulani hivi hata kwenye maisha ya kawaida basi ni mtu fulani hivi ni mbavu sana, lakini pia ni mbabe kinoma noma, lakini kumbe amechezea kichapo. Lakini pia mdada mwenyewe unaambiwa kwamba ni mdada fulani hivi wa kawaida sana ambaye amemchezesha hicho kichapo, na sijui tuseme kwamba amekimbia labda kwa sababu ameona ndio huyo mdada alikuwa na haki kwa sababu huyo ni mume wake au vipi? Wewe unadhani kwamba CATHE anaweza kuwa ameacha tu amemsamehe mdada kwa sababu alikuwa ni mume wake, au unadhani kwamba amekimbia kwa sababu aliona hana nguvu za kumpiga? Kwa sababu huyo jamaa pia baada ya kutokea hilo tukio unaambiwa kwamba alikimbia, lakini cha kumshukuru Mungu Vaileth alikuja kumsaidia CATHE na mwisho wa siku kwamba akaenda. Hii taarifa ni ya chini chini sana kwa sababu hilo tukio limetokea ilikuwa ni mida ya jioni jioni hivi, na hiyo siku of course kuna kama siku mbili zimepita, lakini ndio hivyo tena mpaka sasa hivi ngoma ipo kimya. Lakini kiufupi ni kwamba CATHE kachezea kipigo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Je, ulikuwa unadhani kwamba CATHE anaweza kuwa ni mtu wa tabia hizo au vipi? Tuambie kwenye comment section. Lakini muhimu zaidi usisahau ku subscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kwa kupata notifications zote kila wakati ambapo mimi nitakuwa nakuletea video mpya. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video. Bye bye.